Karibu sana katika wakati na muda huu ambaye Mungu amenipa neema ya mimi kuzungumza na wewe. Sijui uko kilomita ngapi ama miles ngapi hapo ulipo, lakini mimi niko Mbezi jijini Dar es Salaam. Na mimi ni msemaji wa Injili, jina langu ni Baraka Fidelis Martin, mzee wa Evidence. Na leo kuna jambo moja nataka nikufunze kidogo ambalo Yakobo anatufunulia wazi katika Yakobo 4 mstari wa 3 akisema kwamba hata mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu. Sasa mimi leo nataka nikufundishe maombi ya nyakati hizi za mwisho ambayo inatakiwa uombe nyakati hizi za Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo hata mitume ndivyo walivyoomba. Maana sisi tunajifunza kwa mitume, ndio maana kuna matendo ya mitume. That means yale walioyaomba na kuyaishi sisi inapaswa tuyaishi vivyo. Na leo nitakufunulia kidogo ili ujue maombi ya kuomba katika siku hizi za mwisho. Maana wengi huomba wakisema, Bwana naomba nipe fedha, Bwana naomba nipe mali, nipe gari, nipe nyumba. Ndugu zangu, hayo ni maombi dhaifu sana ambayo hayatakuwa na matokeo. Leo nataka nikufundishe maombi ambayo yatakuwa na matokeo kwako, ambayo ni Paulo mtume huyo anatufunulia katika Waefeso 1 kuanzia 18. Nitasoma nao unisikilize kwa makini maombi ya wewe unayopaswa kuomba kwa nyakati hizi za mwisho, nyakati za Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo mitume nao waliomba, na Paulo anatusihi sana katika Waefeso 1:18 akisema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu ule wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Huyu ni Paulo mtume anatufunulia wazi katika Waefeso 1 kuanzia 18 hadi 21 maombi ambayo inatakiwa uyaombe ndugu zangu. Ukiomba maombi ya kila siku kwamba nipe fedha, ukiomba kila siku maombi ya mafanikio, hayatakuwa msaada. Watu wengi wamekuwa wakiomba, kama mama anaweza akaomba kwamba Bwana ninaomba unipe ada kwa ajili ya mwanangu. Hayo ni maombi ambayo yatakuwa yanaweza yakawa na majawabu kwa nyakati hizo ambazo unaomba, lakini yasiwe na matokeo ya baadaye. Maana unaweza ukaomba mwaka huu na mwakani pia ukaomba hivyo hivyo, Bwana nipe ada. Na Mungu wetu yeye ni Mungu wa majawabu ya moja kwa moja. Akikutendea jambo linakuwa ni jawabu ambalo ni direct. Sasa ukiwa unaomba mafanikio ya fedha, hautapata suluhisho la yale unayoyaendea. Lakini Paulo mtume anatufunulia akisema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. That means huku kwenye mwito wa tumaini lake, huku kwenye mwito wake kuna tumaini ambalo tumewekewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo kama Mungu akikusaidia akakufunulia tumaini hili lina nini ndani yake, ndugu yangu, huwezi omba tena maombi ya Bwana nipe fedha. Maana yeye akijifunua ndani yako, ndivyo anavyotuambia pia tujue ubora wa uweza wa ukuu wake kwa watakatifu. That means kwa watakatifu kuna ubora. Wewe uliyemwamini Yesu kuna ubora ambao unao ambao wengine hawana. That means akikufunulia hayo, ukipata kujua hayo, ndipo Mungu atakapokutendea yale ambayo yataleta solution, si matokeo ya muda mfupi afu mbele tena uje ulie. Hapana. Hapo ukimjua na kumfahamu akakufunulia uweza wa ubora wake kwa watakatifu, ndugu yangu, hautalia machozi wala hautakuwa na huzuni tena. Yale yote ambayo unayaomba sasa yatakuwa na majawabu humu ndani, maana yeye ni mkuu. Ndivyo anavyosema pia, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuamini jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. That means Mungu wetu ana nguvu sana. Yeye ndiye aliyesema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Sasa wewe unaomba maombi ya fedha na mafanikio na mali kabla hujamjua. Ndugu yangu, neno ni amini na kweli. Mjue sana kwanza yeye, and then baadaye ndio utakuja sasa kuomba kwamba Mungu nipe haya na yale, maana tayari umeshamjua kwamba yeye ana nini na nini ndani yake, kwamba hivi katika huo ubora wa uwezo wa ukuu wake kuna nini ndani yake. Kama macho yako akitiwa nuru, ukimjua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, atakufunulia yale ambayo yatakuwa ni msaada kwako, ambayo yataleta matokeo hapo baadaye. Unaweza ukawa na uzee wa majuto sana kama ukiendelea kuomba maombi ya kwamba Bwana nipe fedha, Bwana nipe mali. Hauwezi kuwa na uzee ulio mwema. Unaweza ukaishia katika nyakati ambazo ni za machozi na kilio. Ndugu yangu, muulize mtu yoyote hata hapo unapoabudu, umwambie hivi baba yangu, hivi mama yangu, ulishawahi kuomba maombi ya fedha? Mtu yoyote aliyofanikiwa katika Bwana, acha na hao waliofanikiwa katika njia za shetani. Yule aliyofanikiwa kweli katika Bwana, ukimuuliza, hamna nyakati alimwambia Bwana nipe fedha. Hapana, alimwambia Bwana nifunulie nipate kukujua. Alipomjua ndo akamwambia kuna haya mwanangu ambayo ni hazina zangu mimi nimeweka kwa ajili yako. Na pia Paulo mtume anatufunulia pia katika Wafilipi 3:10 pale anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ndugu yangu, iko siri iliyo kubwa kama Mungu akikufunulia pale anaposema nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Alipokufa Bwana Yesu alikufa akaua nini, na alipofufuka akaleta uhai wa nini? Mungu akikufunulia hayo, ndugu zangu, utapata kuwa na nyakati zilizo njema sana katika dunia, na baadaye utakuwa na uzima wa milele. Ndugu yangu, Kubarikiwa ni jambo ambalo lipo kabisa. Maana Petro alimuuliza Bwana Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Na Yesu akamwambia wazi ya kwamba ninyi mlioacha vyote na kunifuata, mwapo duniani hapa mtapata mara 100, kisha baadaye uzima wa milele. That means kuna baraka ambazo zipo, lakini baraka hizo haziji kwa wewe kuomba Bwana nipe fedha, Bwana nipe mali. Hapana. Bwana akufunulie, upate kumjua, upate kumfahamu, umuelewe. Ukisha kumjua kuna baraka ambazo zimo kwa hao waaminio. Kama ndugu yangu, ukipata kumuelewa Mungu, yale yote ya taabu, shida, dhiki na mateso yatakuwa yameisha kabisa katika maisha yako, na wewe utapata kuona usalama. Ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho ambazo nyakati hizi inapaswa ujue namna ya kuomba, namna ya kuenenda, nani umsikilize, nani uambatane naye. Kama ukishindwa kuyatambua hayo, unaweza ukaenda mahali ukijua ni kanisa, kumbe si kanisa, ni mahali pa wewe kutumbukia katika kuzimu. Ndugu yangu, acha nikusihi umpokee Bwana kweli kweli na uyaishi yale ambayo mitume waliyaishi. Ukiyaishi hayo, Bwana akikufunulia yale ya uweza wake, ndugu yangu, hautaomba tena maombi dhaifu ya kwamba Bwana nipe fedha, Bwana nipe mali. Hapana, utaomba yale ya utukufu wa Mungu na nuru yake itakuangazia. Mungu wetu si dhalimu, yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ni Mungu wa ajabu sana. Nakusihi sana ndugu yangu, muamini Yesu kweli kweli, umpokee yeye akupe mafunuo. Maana Paulo anasema kwamba yeye hapo alipoongoka hakwenda kwa mitume au huko Yerusalem, bali alirudi kwa Arabuni, akaenda Dameski huko ambapo akapata mafunuo yakawa msaada kwake, ndipo yeye akaja kutuhubiria na sisi. That means Mungu akikupa wewe mafunuo, ndugu yangu, ukapata kumjua kweli kweli, hautakuja kujuta wala kuwa na machozi. Nia ya moyo wako na itiwe nuru, upate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo na ubora wa uwezo wa ukuu wake jinsi ulivyo kwa watakatifu. Ndugu yangu, akikufunulia hayo mambo yote ni salama kabisa. Mimi ni msemaji wa Injili, jina langu ni Baraka Fidelis Martin, mzee wa Evidence. Na hiyo nimekuletea leo upate kujifunza. Ndugu yangu, ukijua hii na Mungu akikufunulia, maisha yako tayari yamekuwa tik kabisa. Unakuwa na tumaini hapa duniani, kisha utauona uzima wa milele. Acha nikusii na kukwambia kwamba umkumbatie Bwana Yesu, naye akawe pamoja nawe akikuzidisha katika ya rohoni na mwilini, na wema wa Mungu uzidi kuwa juu yako. Shalom, shalom.